Tukiongelea swala zima la makeup, tunaona kwamba makeup ni urembo. Alafu makeup inakutoa katika ule muonekano halisia kwenda katika ule muonekano mwingine zaidi. Ambapo ukifanya hivyo unakupa ujasiri wa kusimama hata mbele za watu na kurepresent kitu. Tulitolea mfano wa wewe katika tasnia ya mwanamuziki kwamba inakupa overconfidence, unafanya kitu zaidi na zaidi. Kuna aina tofauti za makeup. Kuna bridal makeup ambayo ni special kwa ajili ya maharusi, kuna simple makeup for parties especially usiku. Kuna official, wale wa officials ofisini, ukiwa unaenda unapaka tu simple ambayo haikupi, yani haina ule mwangaza sana. Na pia kuna traditional. Traditional ni zile asilia kabisa. Tukiangalia katika movie ya Odama, kuna zile dots ambazo anaziweka ili kuonyesha kwamba hii kitu ni asilia. Na pia kuna actors. Tukisema actors tunaongelea hao waigizaji. Madam alituelezea kuwa hicho kipengele kinakuwa ni kirefu sana kutokana na kwamba pale anapotengeneza wound na kutengeneza damu inakuwa ni topic ndefu sana ili kuweza kuitengeneza ikakaa sawa. Na pia tukiachana na hivyo, makeup inasaidia vitu vingi sana. Kwa ufupi ndio swala zima la makeup. Tukiongelea makeup pia kuna models ama models wanatengeneza inakuwa ni simple lakini inamuonyesha muonekano halisi. Au watu wa urembo, example mamises. Au mamisi wanapaka ile simple makeup ambayo inamuonyesha uhalisia wake. Hauendi ukamkumnani sana ila anamuonyesha ule uhalisia. Tukiingia kwenye ma-actors, wale ni wanakuwa na topic ndefu. Example, anayeangalia movie ya Jua Kali, kuna jinsi anatengeneza kidonda inakuwa na damu. Kwa ule mchanganyiko wake unachukua ni muda mrefu. Faida ya makeup ziko nyingi sana, ila mojawapo inakupa ujasiri, inatoa makunyanzi, inatoa dots. Ukiwa unapaka makeup inatoa dots. Kwa hiyo kupitia hayo inakupa confidence ya kufanya jambo mbele za watu. Kwa hiyo hivyo ndio vichache kuhusiana na makeup. Nashukuru. Mascara inatumika kwa ajili ya kwanza kabisa kusafisha kope. Ukishamaliza kulitengeneza jicho lako kutumia eyeshadows, hizi rangi huwa zinachafua kope. Kwa hiyo unapoitumia hii inasafisha, alafu pia inanyoosha kope kutokana na kwamba mwingine kope yake inakuwa imejikunja. Kwa hiyo anapoitumia hii anainyoosha. Alafu ya mwisho kabisa inatumia kujaza kope zako. Mascara. Narudia. Tunaenda kuongelea kazi ya mascara kama mascara katika matumizi ya jicho letu. Mascara inatumika kwa ajili ya kunyoosha, kusafisha kope. Hizi kope zetu zinasafisha kutokana na kwamba unapotumia eyeshadows inachafua kope, inakuwa na rangi rangi tofauti. Kwa hiyo hii mascara inatumia katika kufanyaje, kusafisha kope zetu. Pili, mascara inatumika kwa ajili ya kunyoosha kope. Mteja mwingine anaweza akaja kope zake zimejikunja. Kwa hiyo mascara inajitahidi sana, au mteja anapoitumia inajitahidi kunyoosha kope yake inakaa vizuri. Alafu ya mwisho inasaidia kujaza kope zetu. Ndio kazi kuu ya mascara.